Kuwa tajiri ama kuwa na fedha ama kuwa na mali nyingi sio kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukawa na mazingira mazuri sana katika kuishi kwako. Unaweza ukawa na mali nyingi ama fedha nyingi, lakini maisha yako bado yasiwe ni mazuri ama yasiwe na thamani sana, ama ukaona yani hata kama hizi fedha ninazo, lakini kwa namna moja ama nyingine hazinisaidii. Na hii ni kwa sababu ya mazingira ambayo unayoyaishi, ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vimekosekana na ni muhimu kabisa. Hivi ni vitu ambavyo tunasema pesa kiuhalisia haiwezi kuvinunua. Yaani huwezi ukapata hivi vitu kwa njia ya kununua kwa pesa ulionayo ama mali ulionayo, ukaweza kuvipata hivi vitu pasipo wewe mwenyewe kiubinadamu kuweza kuvitafuta, ama tunasema kiubinadamu kuwa navyo. Kwa hiyo tuweze kuvifahamu ni vitu vipi hivyo. Hii ni Nguna Media, subscribe sasa kwa ajili ya makala nyingi zaidi. Moja ya vitu ambavyo tunasema pesa haiwezi kununua, moja ni upendo. Watu wengi wamekuwa wana fedha, pengine fedha zao zimekuwa pia hazitulii, na hii ni kwa sababu pia wamekosa watu ambao watawapenda, lakini pia kuwathamini katika maisha yao, lakini pia wanakuwa wakiona maisha kama vile hayana thamani, na hii ni kwa sababu ya upendo umekosekana katika maisha yao. Upendo ni kitu ambacho kinaponya sana nafsi za watu wengi, lakini pia ni kitu ambacho kinafanya hadi leo hii dunia hii tunazidi pia kuongezeka, lakini pia tunaishi kwa amani baina ya mtu mmoja na mwingine, na hii ni kwa sababu ya upendo uliopo ambao unatuunganisha sisi kuwa wamoja. Lakini pia upendo huu una nguvu kubwa pia hata katika mazingira ya kiimani, kwa sababu kupitia upendo ndipo thamani yako inazidi kukua hata katika mazingira yale ya kiimani, kwa sababu Mungu anasema huwezi ukanipenda mimi pasipo kumpenda jirani yako ama mtu ambaye unakuwa ukiishi naye karibu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani upendo umepewa thamani kubwa sana. Kwa hiyo upendo ni kitu ambacho kinaponya moja kwa moja nafsi ya mtu, na ni kitu ambacho kinaokoa nafsi za wengi kupitia upendo. Ingawa pia upendo huu ukienda kinyume unaweza ukampoteza mtu, ama tunaweza tukasema ukaipoteza nafsi ya mtu. Inaweza ikawa ni kwa kupoteza maisha yake kabisa, na hii ni kwa sababu amekosa upendo ambao kwa namna moja ama nyingine alikuwepo anauhitaji. Hii inaweza ikawa ni kwa mtu ambaye alimpenda sana, anaweza akawa ni mchumba, huenda alileta mambo ambayo sio, basi katika mazingira hayo akaamua kujiondoa katika hii dunia kwa sababu amekosa upendo kwa mtu ambaye anakuwa anampenda. Kwa hiyo kitu kama hichi pesa kiuhalisia haiwezi kununua. Ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha, lakini pesa kiuhalisia ama kuwa na mali nyingi ni kitu ambacho huwezi ukakipata kwa njia hiyo. Kwa hiyo haya ni mazingira ya utu, lakini pia ni mtu binafsi inatakiwa ujitengenezee mwenyewe kuwa na upendo na watu, lakini pia usiishi katika mazingira ya kinyongo ama mifarakano na watu, ili upendo uendelee kuwa mkubwa zaidi na uzidi kuboresha mahusiano yako kati ya mtu uliye naye, inaweza ikawa ni mpenzi ama watu ambao unakuwa ukiishi nao kama ndugu na jamii kiujumla. Lakini pia pesa haiwezi kununua kitu kinachoitwa uadilifu. Ninaposema uadilifu, hichi ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukapiga hatua kubwa za kimaisha ambazo pengine hukutarajia kabisa kwa sababu ya uadilifu uliokuwa nao. Huu uadilifu ni kwamba unatengeneza nidhamu ndani yake, lakini pia unatengeneza kuaminika, lakini pia unatengeneza mazingira ambayo utawavutia wengi. Sasa kupitia fedha huwezi ukanunua uadilifu hata kidogo, na hii inategemea na utu ambao unao ama umekuzwa vipi katika mazingira yako ambayo unakuwa ukiyaishi. Kwa hiyo ninakuomba sana wewe ambaye umeweza kuisikiza makala hii, kama utakuwa ni mama mtarajiwa ama baba mtarajiwa, hakikisha unamlea mtoto awe katika mazingira ya uadilifu. Ni kwamba hata kama inapotokea kuna jambo ambalo linahitaji mtu apate nafasi hiyo, lakini nafasi hiyo ataipata kupitia uaminifu, basi iwe ni rahisi kwake kuweza kufanikisha. Watu wengi wamekuwa wakikosa nafasi kubwa kama vile kutunza hazina, inaweza ikawa ni katika mazingira ya serikali ama inaweza ikawa ni kuwa kiongozi katika serikali, na hii ni kwa sababu hawana uadilifu ama tunasema ile nidhamu inakuwepo haipo. Yaani huyu mtu ni kwamba wanajua tu tukimweka hapa mambo hayataenda kabisa, tutarudi nyuma ama vitu vingi sana vitaharibika ama tutakwama sana. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanahitaji sana watu waadilifu. Ndio maana viongozi ambao tunakuwa tukiwachagua ama watu ambao tumekuwa tukiwapa nafasi kubwa za juu kabisa kwa kupitia njia ya kura ama kwa kupitia njia ambayo tunasema ni ya kuteua ama kuchagua, ni kwa sababu tu ya uadilifu na heshima Watu ambao hao watu ambayo wanakuwa wameitengeneza. Kwa hiyo uadilifu ni kitu cha msingi sana katika maisha, ingawa huwezi kupata kwa fedha, ni wewe binafsi kuweza kujitengenezea. Lakini pia kitu kingine ni kwamba daraja la kimaisha ama tunasema kupiga hatua mpya. Hichi ni kitu ambacho huwezi ukanunua kwa fedha, ya kwamba ninanunua daraja la kimaisha ili mimi nifanikiwe. Hichi ni kitu ambacho ninakataa kabisa na haiwezi kutokea fedha ikaweza kununua kitu kama hichi, kwa sababu daraja la kuweza kufanikisha mambo yako ambayo unakuwa ukihitaji katika mfumo wa maisha yako ni wewe kuweza kujituma, lakini pia kuhakikisha kwamba unapambana katika mazingira yote, yawe ni ya changamoto, yawe ni ya misukosuko, haukati tamaa, unaanguka unainuka tena. Na hii ni kutengeneza daraja zuri ambalo wewe mwenyewe utakuja kulipita na kufanikisha mambo yako kwa urahisi sana. Kwa hiyo pesa haiwezi kununua daraja la kimaisha. Lakini pia kitu kingine ni kwamba pesa haina uwezo wa kununua subira. Tumekuwa tunasisitizana sana kwamba usikate tamaa, usifanye hivi na hivi, ama embu vutavuta muda kidogo utaona, ama tunasema subiria kwanza kidogo, hayo mambo utayakuta huko mbeleni, ama utafanikiwa baadaye baada ya kuwa na subira ya muda mrefu. Kwa hiyo subira ni kitu ambacho kinahitajika sana, kwa sababu kupitia subira hutokata tamaa, lakini pia hutokuwa ni mtu ambaye utajihisi kwamba unaishi kizembe katika hii dunia. Subira inahitajika sana, kwa sababu kuna mambo mengine ukiyakurupukia ama tunasema ukiendea kasi, unaweza ukajikuta umeingia katika mtego ambao utashindwa kujinasua, ama tunasema mtego ambao utaangamiza kabisa hata nafsi yako. Kwa hiyo subira ni kitu ambacho hakinunuliwi, lakini kinahitajika sana katika haya maisha, kwa sababu kuna vitu vingi utaepusha kupitia subira ulionayo. Lakini kitu kingine ambacho pesa haiwezi kununua, lakini kiubinadamu unaweza ukatengeneza, ni uaminifu. Uaminifu ni kitu ambacho wengi tumekuwa tukipenda sana itokee, tuwe na wapenzi waaminifu, tuwe na watu ambao tunaishi nao waaminifu, na hii ni katika kutengeneza mazingira ambayo pia yatakuwa na amani muda wote. Sasa ukiwa ni mtu ambaye pengine umepoteza uaminifu kwa watu ama hauaminiki, yani hata kama ikitokea mtu anahitaji kuacha kitu chake karibu yako, anaona ya kwamba hapa hichi kitu hata kama nikikiacha kitakuwa katika mazingira ya hatari, kwamba au sitaki kuta salama. Ni kwamba sasa una uaminifu mdogo kwa huyo mtu mpaka anashindwa kuweza kuacha hicho kitu chake wewe uweze kumwangalizia. Lakini ukiona ana uwezo wa kuacha hivyo, ni kwamba umekuwa mwaminifu, na ni kitu ambacho pia kinaweza kikakupa thamani kubwa sana na ukafika sehemu kubwa sababu ya uaminifu ulionao. Zipo kazi mbalimbali, lakini pia yapo majukumu tofauti tofauti yanayowahitaji watu ambao wana asili ya uaminifu na ni tabia yao. Hata kama uwe na pesa kiasi gani, uaminifu ukikosekana katika maisha yako ni kwamba kila mtu anaweza akawa adui yako, lakini pia kila mtu mnaweza mkakosana kiurahisi kwa sababu mazingira ya uaminifu hayapo kati yenu. Kwa hiyo hata kama ikitokea jambo dogo limetokea, mfano ulikuwa unakula na huyo mtu, mara ghafla tumbo likamuuma, kwa sababu hakuamini na hana imani na wewe, atahisi moja kwa moja kwamba kuna kitu umemfanyia ama wewe ni mshirikina umemloga. Kwa hiyo kupitia hii tunaamini ya kwamba sijui fulani ni mchawi, huyu ndo atakuwa kanifanyia ubaya huu, ni kwa sababu mazingira ya uaminifu hayapo kati ya hao watu, ndio maana unakuta mambo kama haya yanatokea. Kwa hiyo uaminifu ni kitu ambacho cha msingi, pia kina uwezo wa kuponya nafsi ya mtu kupitia tu uaminifu, kwa sababu pengine kuna sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu ya wewe, labda tuseme mfano kama sasa hivi kuna adhabu hadi za kunyongwa na nini, unaweza ukapona kwenye mazingira hayo endapo baada ya kufuatilia ikaonekana kwamba huyu mtu hana kosa, pia ni mtu mwaminifu, pia unaweza ukapona. Pia uaminifu hautengenezwi tu katika mazingira ya namna hiyo. Kuna mazingira mengi sana ambayo nafsi ya mtu inaweza ikaokoka kupitia uaminifu tu ambao anao, na akaishi maisha mazuri kabisa na akawa anafurahia maisha kwa sababu ya uaminifu na sio pesa alizonazo. Lakini pia kitu kingine ambacho kimsingi pesa haiwezi kununua na ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku ni fikra yakinifu, ama tunasema fikra ambazo zitakuwa zinafikiria vitu katika mazingira ya uchanya zaidi. Ni kwamba hii fikra ambayo tunaiongelea hapa ni kwamba kuanzia mawazo ambayo unakuwa ukiyafikiria, mienendo ambayo inatokana na mawazo yako. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakipotea, lakini pia wengine wamekuwa wakifanya maamuzi magumu kwa sababu fikra zao zinaishia sehemu ambayo kuna mapungufu. Hawafikirii mbadala, ama tunasema hawafikirii kwa kina zaidi ya kwamba Pia hapa ninaweza nikarekebisha jambo hili ama ninaweza nikatatua tatizo hili kwa sababu kuna njia nyingine mpya ipo. Kwa hiyo unakuta mtu anaamua kuchukua jukumu gumu ambalo pengine litahatarisha hata maisha yake, na hii kwa sababu hajafikiria sana, ama tunasema hajataka kuichosha akili yake katika kufikiria kwa kina juu ya hicho kitu ambacho anataka kwenda kukitenda. Kwa hiyo fikra ya kinifu pia inaokoa maisha ya watu wengi, lakini pia inasaidia watu wengi. Kwa hiyo pesa haiwezi ikanunua fikra ya kinifu, bali ni mazingira ambayo utakuwa umekuzwa nayo, lakini pia tabia ambayo utakuwa umejijengea katika maisha yako ya kila siku. Je, wewe unawafikirieje wengine ama wewe unaoneje watu wengine? Ukiwa unawaona watu wengine ni watu wa mapungufu mara kwa mara ama ni watu ambao wamepotoka, basi kiuhalisia ni kuambia kwamba utakuwa ukikosana mara kwa mara na hao watu, lakini pia unakuwa unawakosea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu fikra zako jinsi ambavyo zinawafikiria watu wengine sio sawa, ama tunasema zinakuwa haziendani na kipimo ambacho unakuwa umewapimia. Ndio maana tunapoomba basi sala ya toba, basi tunaomba hata katika mazingira ya mawazo, kwa kutamka, kwa kunena, kwa kutenda. Na hii ni kwa sababu pia fikra ya kinifu zinaweza zikachochea ukafikiria vizuri, lakini pia kama fikra zako zitakuwa sio yakinifu, basi ukaweza kupoteza hata wale watu wa muhimu, kwa sababu unakuwa unawafikiria tofauti, lakini kumbe ungewafikiria katika njia chanya, huenda hao watu ungekuwa nao, lakini pia kuna vitu ambavyo ungevifanikisha kwa ukubwa sana, kwa sababu umekuwa ukiwatazama hao watu katika hali ya mazingira chanya. Lakini pia kitu kingine ni sifa. Pesa haiwezi kununua sifa. Na sifa simaanishi zile sifa ambazo zinakuwa ni kero kwa watu wengine, hapana, bali sifa ambayo ukipita hata kwa watu wanasema ndiyo, huyu anastahili kupata hicho kitu ambacho amekipata kulingana na sifa yake ni nzuri, ama tunasema tunaweza tukampa huyu mtu hii kazi kwa sababu CV yake ambayo inakuwa ni sifa, ni sifa njema ama ni sifa nzuri, kwa sababu kuna vitu vingi vinaorodheshwa ndani ya sifa. Kwa hiyo kupitia sifa nzuri ambayo unakuwepo nayo ni kwamba pia unaweza ukaishi katika mazingira mazuri sana na yenye amani sana, lakini pia maisha mazuri na matamu kwa sababu ya sifa njema na bora ambayo unayo kwa watu. Sifa inaambatana na vitu vingi sana ndani yake. Inaweza ikawa una matendo mazuri, unasaidia watu, unaishi na watu vizuri. Kwa hiyo sifa yako inaweza ikakusababisha wewe ukafika sehemu kubwa sana, kwa sababu mwingine anaweza akawa amepewa nafasi ya kwamba hebu fanya mchakato hapa, tunahitaji mtu ambaye ana sifa 1, 2, 3. Lakini kupitia huyo mtu, kwa sababu ameshaona kwamba wewe hizo sifa unazo, basi ikawa rahisi kwa wewe kuweza kuingia kwa sababu tu ya sifa njema ulionayo. Ndio maana maeneo ya ajira, mfano kama vile makazini, tunapokwenda kuajiriwa ama tunapokwenda kuomba kazi, mara nyingi kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa ni CV, ambayo tunasema sifa ya mtu ambaye anahitajika kuajiriwa. Je, tunataka watu wenye sifa fulani fulani namna hii, hata kama awe amesoma hichi na hichi, lakini kuna tabia ambazo tunataka awe nazo, ambazo hizo tabia hazichunguzwi na wewe mwenyewe binafsi, bali watu ambao wanaokuwa wanakuzunguka, ama tunasema watu ambao wamekupatia mazingira hayo ya, tuseme labda ni elimu, kama anaweza akawa ni mwalimu akakuandikia kwamba sifa yako ni nzuri, ama kuna vitu ambavyo unavyo vinavyoweza kukupa sifa ya wewe kuweza kuajiriwa popote na ukafanya kazi mazingira ya aina yote. Kwa hiyo sifa ni jambo ambalo ni zuri sana, ingawa sio sifa zile ambazo tunazitaga ni sifa, lakini zinakuwa ni kero. Lakini pia kitu kingine ambacho pesa hainunui na ni kitu muhimu katika maisha ya kila siku ni heshima. Heshima ni jambo zuri na ni jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu hii inakufanya ujisikie vizuri, lakini pia inakufanya uone thamani yako bado ipo na uone mazingira yako ambayo unaishi basi yana amani ya kutosha. Pindi ambapo heshima yako inakuwa imepotea, ni kwamba lazima utajisikia vibaya. Na hii ni hasa pale unapopita sehemu unakuta unachukuliwa kivingine, na hii kwa sababu hauna heshima. Unachukuliwa mazingira ya tofauti ya kwamba wewe ni mtu ambaye labda tuseme unajiweka katika mazingira ya ubinafsi, ama ni mtu ambaye wengine wanasema huyu, yani huyu anajifanya, ama wengine wanasema yani huyu ni mtu ambaye ana matusi sana. Kwa hiyo unakuta kuna mazingira ya namna sawa, pesa unayo Mungu kakujalia una maisha mazuri, lakini heshima kama haipo katika maisha yako, unaweza ukaishi na watu kwa ugumu sana, na hii ni kwa sababu hujatengeneza mazingira ya heshima. Heshima ikiwepo, utaishi na watu vizuri sana, mtaheshimiana, lakini pia mambo mengi mtaweza kusaidiana kwa sababu ya heshima iliyopo. Lakini kama unakuwa ni mtu wa dharau, ama unatanguliza dharau, ama unatanguliza tunasema kuwaona watu wengine kama sio watu wa muhimu, basi tambua ya kwamba unahatarisha heshima yako, lakini pia unajitengenezea mazingira mabaya zaidi ya kukosa watu, ama tunasema kupoteza watu wa muhimu katika maisha yako. Pengine kwa namna moja ama nyingine, wao ndo daraja lako la wewe kuweza kupita ufike sehemu, ama tunasema ni watu wa muhimu sana kwa wewe kuweza kusogea mbele, lakini kwa sababu ya dharau ulionayo, hauna heshima, basi ni kitu ambacho kinakufanya usiishi vizuri na watu, ikawa ni mtu wa kugombana na watu, maisha yako hayana amani, hufurahii maisha, hata kama una pesa, maisha mazuri, lakini heshima kama haipo, tambua umepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Lakini pia kitu kingine pesa haiwezi kununua ni maadili, na maadili ni kwamba uwe na tabia ambayo itakuwa ni nzuri, inavutia, inaendana na mazingira ya jamii ambayo unakuwa unaishi. Kama utakuwa ni mtu mwenye maadili, basi kiujumla ni mtu ambaye utafanikiwa pia katika mambo mengi, kwa sababu jamii pia itajua picha yako, ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye una mitazamo gani, ni mtu ambaye tukikuweka kwenye nafasi ipi unaweza ukasimama, ama tukisema huyu mtu anahitaji msaada, je, tumsaidie vipi? Kama unakuwa na maadili, basi ni kitu kizuri sana, kwa sababu unajitengenezea mazingira bora, hata kama watoto wako, familia yako, lakini pia na mazingira mengine, utaokoa na watu wengine kwa kupitia tu maadili ulionayo. Kama wewe mtoto utakuwa labda tuseme umekosa vitu hivi kama heshima, maadili, sifa ambazo ni nzuri, subira na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba moja kwa moja utawachafua hata na wazazi wako ambao pengine hawana hayo makosa, lakini kwa sababu wewe ndiyo mtu ambaye umeshajitengenezea mazingira namna hiyo, utafanya na wengine ambao katika familia yako ambao hawahusiki na mazingira ya tabia zako kuonekana kwamba na wao hawako vizuri ama hawajakulelea vyema. Kwa hiyo swala zima la kuwa na uaminifu, uadilifu, upendo na watu, fikra ya kinifu, subira, sifa nzuri, heshima, maadili na tabia njema ni vitu ambavyo inatakiwa uvitengeneze wewe binafsi pamoja na mazingira ya watu unaoishi nao kwa nia na lengo zuri kabisa, ili kuhakikisha mambo yako yanaenda vizuri, maisha yako amani itawale. Hata kama utakuwa na fedha ama una mali, basi hizo mali basi ziwe na thamani, uweze kuona mali ulionayo ama pesa ulionayo ni kitu ambacho pia kina thamani, kwa sababu ukishapoteza thamani katika mazingira ya vitu hivi ambavyo havinunuliwi na pesa, basi utambue ya kwamba basi umepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yako, na ni kitu ambacho kitakufanya utahangaika sana, kwa sababu unaweza ukawa umeweka mipaka ambayo ikawa inakulimit ama tunasema inakuzuia kufanya vitu kwa sababu umekosa sifa hizi ambazo nimekwenda kuzielezea. Nishukuru sana na niseme asante, tukutane katika makala nyingine.